Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazidi na mdahalo wetu kuhusiana na migomo baridi katika kaunti, tishio ya migomo kutoka kwa wahudumu wa afya kutoka kaunti mbalimbali. Tuko hapa na wawakilishi wadi pamoja na wawakilishi wa vyama vya wahudumu wa afya, chama cha madaktari pamoja na chama cha matabibu. Lakini kabla ya kuendelea na mdahalo huu, ningependa tuelekee bunge. Naam, naarifiwa kwanza tutulize boli tuendelee na mdahalo wetu, kisha tutaelekea bungeni ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amefika mbele ya kamati maalum ya Senate inayochunguza matukio ya Shakahola. Tutakupeleka huko baadaye kidogo, lakini kwa sasa tuendelee tu na mdahalo wetu kuhusiana na mishahara pamoja na yale masuala ambayo yanaibuliwa na wafanyikazi wa umma kuhusiana na mazingira yao ya kazi. Na Davji, kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna hili swali ambalo ningependa uweze kulijibu. Kuna yale mapendekezo ambayo yametolewa na SRC kuhusiana na mishahara ya wafanyikazi wa umma kwamba mishahara yenu itaongezwa kwa asilimia 16. Je, hayo mapendekezo hayafikii malengo yenu?
Unajua, katika katiba ya Kenya Article 41 imepatia wafanyikazi na waajiri ile hiari ya collective bargaining ama negotiation, na wakati wafanyikazi na waajiri wana negotiate, wanaangalia katika kitu vipengele tofauti tofauti. Ya kwanza inaitwanga Consumer Price Index CPI na GDP ya nchi. Alafu mnaangalia hii miaka 5, hizi miaka zimepita, ni kiasi gani ya inflation umekuwa nayo, na hiyo ina form the basis of the percentage change in the salary. Kwa hivyo SRC ndio katika katiba imepata mamlaka ya kuelekeza jinsi state officers wanalipwa, sio jinsi public officers ama other workers. Kwa hivyo hiyo wakisema 7% ama 10% huwa wanaangalia ya state officers, lakini ukiangalia ya workers au public servants inafaa ikuwe katika CBA. Kwa hivyo wakipana direction huwa wanakiuka. Na ukiangalia mwaka uliopita na mwaka wa 2021 tumekuwa na kizungumkuti katika negotiations zetu kwa sababu tumekubaliana na maajira. Kuna wakati tulikubaliana na Kenyatta Hospital katika ile jinsi wafanyakazi wafaa walipwe, tulikubaliana na Moi Teaching and Referral Hospital, tumepatana CBA katika kaunti tofauti, lakini sasa inakuja ikisema hamwezi lipwa na maajira wanasema wako na hizo pesa. Ndio maana tulienda katika koti tofauti tofauti kusema kuwa SRC huwa inakiuka ile msimamo wao, na pia hapo kabla pia tulikuwa na maandamano kuhusu hayo. Kwa hivyo SRC inafaa tu iekeleze zile ya state officer, sio ya public officers.
Na mbali na hilo kuna swala ambalo huwa linaibuka mara kwa mara wakati ambapo madaktari wanalalamika ni kwamba kuna unyanyasaji wa madaktari. Hebu tueleze huu unyanyasaji unatokana na nini? Ni kwamba wale ambao wako chini ya serikali kuu ni tofauti na wale ambao wako katika kaunti, ama huu unyanyasaji ukoje, ili Mkenya aweze kuelewa?
Tuseme kwa mfano hospitali wa rufaa wa Kenyatta. Kwa wakati huu hospitali iko na madaktari. Kuna madaktari ambao waliandikwa katika ile kandarasi ya permanent ama contract ya miaka 3. Na pia kunao madaktari takriban 70 ambao wameandikishwa katika ile tuseme wakati wa COVID ulikuwepo. Wale madaktari ambao waliandikishwa na contract ama kwa kandarasi ya permanent wanalipwa tuseme pesa fulani, tuseme 100,000. Na hao wengine ambao waliandikwa katika wakati wa COVID wanafanya kazi same na hawa na wanalipwa 50,000. Kwa hivyo kunao ile express disparity. Kwa hivyo hii ni kuwanyanyasa madaktari na pia ni kukiuka zile sheria ambazo ziko na kukiuka pia ile mikataba ya CBA. Hiyo ni Kenyatta. Ndio maana tulisema kuwa wakati tumefika Kenyatta lazima ufuate sheria. Pia tunao tena pia hospitali kuu ya rufaa kuna madaktari wanne ambao walifutwa kazini na wamefutwa wakiwa kazini na wanasema hawakuwepo. Kwa hivyo unaona kuwa kuna ile hospitali inakuwa na ile nguvu vitu za kiolela kuamuka tu na kufukuza madaktari. Na pia tuliona katika ile kaunti ya Laikipia ambapo governor ambao alikuwa hapo awali aliamka siku moja asubuhi akafuta consultant wote na madaktari wote katika hiyo hospitali. Ilichukua amri wa koti na ile wana Laikipia kusimama kidete na kuchagua gavana ambaye sasa ni mzuri na kurudisha kazini. Tukiangalia kaunti ya Kirinyaga, Tuko na madaktari, tuko na wauguzi ambao gavana aliamuka na kuwafuta kazini, na wakati huu kunazo zile amri za koti ambao hazijakuwa complied with na hiyo county, na pia tunasema huyo gavana wa Kirinyaga tunampeleka katika ile contempt of court. Pia tunaona katika kaunti ya Nakuru hapo madaktari na wauguzi walikuwa wanafanya kazi kwa katika huyo gavana ambao walikuwa hapo kabla. Tuko na gavana ambaye amekuja akatupatia zile, we say, some of the most joyous beautiful promises, ambapo kwa kandarasi ambazo zilikuwa contract za kuwa permanent. Miezi 8 katika ofisi tunaona daktari ambaye alikuwa anapata pesa, pesa yake imepungua mara nusu, pesa, mshahara zimepungua ambapo zinakiuka sheria. Tuko na wale other health workers pia tunaona kandarasi zao zimetolewa, na wakati wanafanya haya unapata kuwa kila MCA wanaleta watu wao ni ku just exchange. Kwa hivyo tunaona kuwa these are quite rogue actions that are discriminatory to the rights of these workers. Ndio maana tunasema si vyema. Tulipatia Nakuru County notisi, tulipatia Kenyatta notisi. Ndio maana rights of workers isikuwe ni mtu akiingia mamlakani anaangalia tofauti. Ndio.
Aha. Peterson, kuna swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia wakati wa mapumziko. Je, unadhani kwamba wawakilishi wadi wako na nafasi ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa katika sekta ya afya na wanaweza kuingilia kivipi?
Asante sana. Ni kweli ya kwamba wawakilishi wadi wana nguvu za kutosha kuweza kuangalia vile serikali ya ugatuzi inafanya kazi na haswa kwa sekta ya afya. Sisi kama vyama vya wahudumu wa afya kwa serikali mingi tumeweza kuandikia na niwapongeze kwa ajili wengi wameweza pia wakatusaidia wakati mwingine. Wakati zile serikali za ugatuzi zinafanya mambo ambayo inakiuka sheria, ni wawakilishi wadi ambao wanafaa kujitokeza na kuambia hapa hamuendelei vyema. Na kama nilivyosema, tumeona na nipatiane tu example ya Nakuru. Wamekuwa wakipatiana kandarasi ya chini ya miezi 6, chini ya mwaka mmoja, ambayo kisheria imekataliwa. Wamekuwa pia wakiajiri kwa mshahara ambao hautoshani na wale wengine. Unapata mmoja ako kwa kandarasi ya kudumu analipwa tuseme 100,000, mwingine ako kwa hii kandarasi ya muda mfupi analipwa 50,000. Sheria haijakubaliana ya kwamba unaweza kuwa na watu wawili wanafanya kazi moja wanalipwa mishahara tofauti tofauti. Kikatiba Article 27 hiyo inaitwa discrimination na ambayo imekataliwa kisheria. Mengine ni kwamba kwa sababu wao ndio wako pale chini, wao ndio wanaliliwa kama walivyotuambia, wao ndio wanapeleka hao wagonjwa hospitalini, wao ndio wanafika pale na wanapata hakuna dawa. Inabidi labda wafanye mchango, watoe pesa yao mfuko, wapeleke katika hospitali ya kibinafsi. Pia wao ndio wanaangalia bajeti wakati inapelekwa pale kwa ile county assembly. Na kwa hivyo wako na nafasi ya kuweza kuhakikisha bajeti ya kutosha inaenda kwa ile sekta ya afya, kuhakikisha ya kwanza unaajiri wahudumu wa afya ambao wanatosha, kwa sababu imekuwa ni shida kubwa sana. Kama sasa maafisa tabibu kwa sasa tunafaa kuwa tunaelekea 29,000, 30,000. Mwaka wa 2018 tulifaa kukua 16,000. Kwa sasa nchi nzima tuko 6,500. Na haya ndiyo mambo yenye wanafaa kukuwa wakiongelea na pia kuweka mikakati, ndio tukienda mbele zile bajeti zikuwe zinahakikishwa kwamba ziko na hela za kutosha kukuwa wakiajiri, kukuwa kuna dawa za kutosha, na pia hata vile pesa za afya ambazo zinaokotwa pale hospitalini, ile tunaita fee for service, inavyoangaliwa, kwa sababu unapata kitambo hospitali ulikuwa mkiweza kutoza fee kidogo, mnatumia zile hela kuboresha afya katika mazingira ya hiyo hospitali. Kwa sasa unaambiwa zile hela ambazo mnaokota pale unapatiana zinaenda kwa kaunti, Alafu ikienda kwa kaunti unaanza kuomba tena na mara mingi upati. Kwa hivyo unapata kuna pesa mingi ambazo zinatoka kwa National Hospital Insurance Fund, zingine zinatoka kwa Wakenya wakijilipia kutoka kwa mfuko wao, lakini zifikapo pale kwa kaunti zinaenda kujenga mabarabara na kufanya zile kazi zingine. Pia wana nafasi pale kuweka mikakati na kutengeneza sheria za katika ile serikali ya ugatuzi kuhakikisha hizi pesa zinafungiwa pale kwa sekta ya afya zisiweze kutoka nje, ndio ziweze kuhakikisha ya kwamba zinaboresha afya.
Aha. Mheshimiwa Swaleh, pale awali tukianza kuzungumzia masuala ya malalamishi ya wawakilishi wadi, kuna jambo ulisema kwamba magari ya MCAs imekuwa kama ambulance, wakati mtu ana shida anamkimbilia MCA. Sasa swali langu ni hili, ni kwamba mishahara duni inaathiri majukumu yenu ya kuangazia jinsi ambavyo fedha za kaunti zinavyotumika na kuathiri jinsi ambavyo mnaweza kusimama kidete na kumweleza gavana na wale maafisa wengine wa kaunti kwamba hizi pesa tunataka zielekezwe katika hata hizo ambulensi ili magari yetu yasitumike hivyo.
Asante Mheshimiwa. Kwanza nataka nichangie hili jambo la madaktari. Ni kweli kwamba kama viongozi wa bunge tuko na uwezo wa kusaidia sekta ya afya, lakini vile vile lazima sote tuchukue majukumu. Pamoja na kuwa tunataka tusupport madaktari katika changamoto zao za mishahara, tukumbuke pia katika zile kaunti sisi tukifanya oversight, hatufanyi oversight ya gavana peke yake. Tuko pia na madaktari ndani yake. Mara nyingi hospitali zile ambazo tunasema zimeshindwa kupeana nafasi ya, ama wameshindwa, tumeshindwa kupeana huduma saa zingine, utakuta wale wale pia madaktari wanahusika. Zunguka Kenya mzima hii, kuja Embu for example, ukiingia katika chemist zile mingi ziko na madaktari ndio wafanyabiashara wa zile chemists. Ukienda katika clinics ndogo katika kaunti mzima utakuta wale wale madaktari ambao tumeajiri ndio wako katika zile facilities. Ukienda private hospitals zote katika hizi kaunti zetu unapata daktari anafanya kazi saa moja alafu anakimbia kufanya pesa, kufanya biashara nyingine nje. So tunasema pamoja na kuwa pia sisi tunaendelea kuwatetea na pamoja na kuwa sisi kama wabunge tunataka pia tuwatetee na wao pia wafanye uwajibikaji, kwa sababu pia mishahara hata kama ambao tunalipwa duni pamoja na wao ni mishahara ambayo imetoka katika kodi za mwananchi. Ili sote tutakapokuwa tunafanya hii kazi tujue tuko na responsibility. Lakini nikirudi katika swali lako, tumesema tunataka tu uwazi, kwa sababu Wakenya walipopitisha katiba, chapter 11 ya katiba imeweka clearly kwamba tunasema hizi ni serikali mbili, national na county government, ambao zina work concurrently and independently. Tukisema independently, tunataka pia ili jopo la viongozi ama union za madaktari kama itawezekana, kwa sababu mimi nataka nisimame katika ile misimamo, kwa sababu Wakenya walisema wanataka ugatuzi. Madaktari wakiwemo walipiga kura ya maoni ama walipitisha pia katiba ya nchi. Tuko na ugatuzi na lazima tuheshimu ugatuzi. Na kusema hivyo ni kumaanisha ikiwa pia hichi kitengo ambacho kinatetea madaktari kikiweza kufika katika kaunti tofauti tofauti, itakuwa ni vizuri ili zile kaunti ambazo ziko na shida ziweze kueleweka ni shida gani. Kwa sababu kila kaunti, kwa sababu tunasema ugatuzi sio kaunti peke yake, tunataka uingie, kwa sababu tunataka uende mpaka katika village level, ili ule mwananchi aweze kuunderstand kwamba katiba ambayo alisema anataka mambo ya ugatuzi, huu ugatuzi umefika kweli mashinani. Tunataka pia nao waweze kujidevolve, wasibaki tu hapa juu at the national level, wafike Embu wawe na kikao na gavana. Kwa nini tunasema Waiguru wanajaribu pamoja na kuwa kuna changamoto za Kirinyaga? Tunasema kwa sababu tunataka kuwe na independence pia ya yale zile kaunti pia kuweza kuajiri madaktari wao bila kupewa masharti na vyama za kitaifa. Kwa sababu utapata kama kaunti sasa ya Embu tumeweka takriban katika bajeti ijayo tumeweka shilingi milioni 10. Tunataka kuajiri nurses. Unataka kuajiri nurses lakini unaambiwa lazima umwajiri katika kiwango hichi. Tumeelewana? Na kuna nurses wengi watoto wa Embu ambao wangependa kufanya ile kazi waweze kusaidia zile dispensary ndogo ambazo tumetengeneza kila mahali katika kaunti. Ule mama ambaye yuko kwenye kaunti, ile kitu ambayo yuwataka ni service. Kwa hivyo ikiwa wewe katika national level umeona nurse afaa kulipwa shilingi pengine shilingi 60,000, na pengine pale chini tunaweza tukua na dispensary ambayo inaweza andika local nurses Katika shilingi 30,000 na ule nurse aweze kuingia into contract na county government. Ile muhimu ni kwamba tufanye tupeane ile service. On the same note, Mheshimiwa, ni kwamba tunataka pia tuambie magavana Kenya yetu wawachane na mijengo, tuingie katika service. Tumefanya sana mijengo katika mambo ya mahospitali. Tuache kujenga mahospitali sasa. Yale mahospitali tumejenga sasa tuyahakikishe yameweza kuwa tunasema operationalization. Tuhakikishe tumeweka madawa, tumeweka mahabara, laboratories na vyombo ambazo zinahitaji kutumika na wale madaktari ili watu wetu wapate kufanya kazi.
Mheshimiwa Kalunda, najua kwamba kama wawakilishi wadi mmekuwa na zile safari ambazo mnaenda katika mataifa mengine kuangazia jinsi ambavyo utendakazi unaendelea. Je, ni yapi ambayo unaweza kusema katika safari zenu mmeweza kuona ambayo yanaweza kuigwa ili kuhakikisha kwamba sekta ya afya katika kaunti hizi 47 inaweza kuimarishwa?
Kwanza, ukiangalia kama Uingereza wanafanya National Health Service, unapata kutibiwa ni bure. Unapata hata wafanyikazi wale wakubwa, hata Prime Minister anatibiwa kwa hospitali ya serikali. Hiyo ndio tungekuwa tunaomba hii serikali yetu both national na county waketi chini vizuri, waangalie vile watatekeleza mambo kama hayo. Kupeleka hela za kutosha pale chini to make sure kuwa kuna daktari, kuna nurses wa kutosha, tuko na madawa ya kutosha, zile reagents daktari amesema, kwa sababu pesa ipo, lakini vile tunatumia pesa yetu kama Wakenya, both national na county governments, hivyo ndio naona shida iko. Tungekuwa tunaangalia tuseme kila mtu apate universal health care. Kama kwetu Makueni tumekuwa na universal health care na mtu analipa shilingi 500 tu peke yake na unafanyiwa kazi yote, hata kukuwa admitted haulipi chochote. So tungekuwa tunafikiria kama hivyo, kama vile Uingereza, ukiangalia Malaysia wanafanya vile vile tu, pesa kidogo ya kulipia ili ukuwe committed kuwa wewe ukiwa mgonjwa lazima utibiwe pale. No. Pesa ipo. Then tukiangalia pia kama counties, ukiangalia vile ma MCA wawakilishi ward pia, hiyo mgomo baridi ulikuwa unasema, shida ile kubwa pia ni mambo na ward fund. Ukiangalia kama wewe usikizani na governor, governor anaweza peleka maendeleo kwingine na ward yako ibaki bila. So ndio maana unaona tukisema mambo ya nguvu za MCA zinaweza kuwa zimekatizwa. Zinaweza katizwa kwa sababu hutaki kupigana na governor, umuonyeshe shida ya hospitali, kisha naye atakata maendeleo kwenda kwako. So tungekuwa na equity ya kila ward ipewe pesa fulani inajulikana kutoka national, kutoka control of budget, tujue pesa fulani inaenda ward kama yangu ya hapo Kibwezi Town. Tunajua tunapata milioni 33. So with or without supporting the governor, you will still be getting that much. So hiyo ndi shida ingine pia tungekuwa tunaangazia na tunaangalia vizuri na mambo yakuwe rahisi, na hao waheshimiwa pia hawa wakilishi wa unions wakuwe wamefurahia pia. Asante sana.
Kwanza mheshimiwa, ningependa kueleza ndugu yangu kuwa anasema kuwa lazima tuangalie iwapo kaunti tofauti au kaunti fulani inao uwezo wa kulipa nusu ya mshahara ambao kaunti ya Nairobi pengine inaweza lipa. Ingekuwa ni vizuri kama vyama zingekubalia, lakini tuko na MC ametoka Embu, tuko na MC ametoka Nairobi, wote wanataka kulipwa sawa. Kwa hivyo lazima tuangalie kuwa kazi ambayo madaktari wauguzi wanafanya, ile binadamu ambao wanatibu ni mmoja, ikiwepo akiwa hapa Nairobi, akiwa Turkana ama akiwa popote. Ndio maana mshahara wao lazima iwe sawa. Kitu kingine ningependa kujibu ndugu yangu kuwa UHC kwa hii nchi ambayo tuko wakati huu ni ile ndoto. It's a dream. In fact, it's a political rhetoric. Ni mtamshi ambao wa politician wanapenda sana, lakini hatutawahi ona. Kwa sababu hata mheshimiwa kutoka Makueni ako na insurance na ana visit private hospitals. Lakini watu wake hapo wote ndio wanaenda katika zile hospitali ambao wanapata hizi shida zote.
Mimi Kibwezi Sub County Hospital hapo
Kwa sababu kitu moja kitu moja ya ukweli kuwa serikali inachukua bilioni 150 billion inapatia private insurances. 0% of the private insurance takes money to the public. Na hao all the elected officials, state officials wanaenda katika private facilities. Kwa hivyo hiyo pesa ya 150 billion inaenda huko. Ndio maana unaona hata serikali kuu inasema wataka tena kukata hii pesa, hii mshahara ndogo tuko nayo, wataka 2.75% kwa gross iende tena kwa hiyo NHIF Ambao pia tunajua kuna tu wizi ama there's no accountability. Kwa hivyo UHC jinsi ilivyo ni ndoto. Kitu ya pili Kitu ya pili pia ni ili tukuwe na universal healthcare, lazima kukuwe na au ambao wanafuata hiyo services.
Lakini swali ni hili.
Na kueleza Mashirima kuwa hizi miaka 7 ambazo zimepita, hakuna county ambao wanaandika wauguzi, hakuna county ambao wanaandika madaktari, na county hazina madawa, county hazina consumable. Kwa hivyo ni ndoto tu ambayo tuko nao, na pia magovernors wanajua. Mara nyingi huwa silaumu governors ikiwa county huwa hazifanyi kazi. Tumeona leo kuna ile kaunti ya Kakamega ambao wenyeji hawezi pata matibabu jinsi inavyotakikana. Siwezi laumu governor ama siwezi walaumu kwa sababu wanasema hawana pesa, lakini shida ambao wako nao ni kuwa wanaifunika. Wanajua kuwa hawana uwezo wa kuoffer services, lakini wanafunika kusema kuwa wanaweza. Lakini kitu ya afya ama services is something you cannot hide. If you cannot offer healthcare services to an individual, they will have consequences, they'll suffer, they'll die. So that's why they have to be honest about it. Yes.
Lakini hao waheshimiwa wawakilishi wadi wanasema pesa zipo, lakini mbona hatuwezi kutekeleza huduma za afya jinsi ambavyo tunaona mataifa mengine yanavyofanya? Changamoto yetu iko wapi, Peterson?
Nadhani tunapenda kama nchi kubinafsisha na kufanya biashara na sekta ya afya.
Yes.
Ukiangalia kama kwa sasa, kwa nini tunaangusha sekta ya afya ya umma? Ni kwa sababu kuna hospitali mingi za kibinafsi ambazo zingine wafanyakazi wa serikali na wanasiasa ambao wanafaa kuwa wakitengeneza sera zinazofaa kuboresha afya ya jamii, wao ndio shareholders na ndio wenye zile mahospitali ambazo ni za ubinafsi. Kitambo kabla hatujagatuliwa, serikali kuu ilikuwa inalipa KEMSA. KEMSA ilikuwa inapeleka madawa katika hospitali zote nchini. Mbona kwa sasa wakati labda hata NHIF iko na hela mingi kuliko kitambo, mbona hii pesa ya NHIF badala ya hospitali ikuwe ikifanya kazi alafu inaitisha zile hela alafu zinaenda kwa serikali ya ugatuzi na haziendi kwa hospitali, mbona zile hela zisinunue madawa zinalipa KEMSA direct? Inaweza kuhakikisha kuna madawa kwa kila zahanati, kwa kila hospitali nchini, na ambayo inawezekana, na ihakikishe kuna zile reagents kwa maabara kama vile ndugu yangu hapa amesema, kwa sababu serikali ndio inalipa wafanyikazi, serikali ndio inaajiri wafanyikazi. Kwa hivyo tunafanya biashara kivipi? Vile tu hospitali za kibinafsi zinakutibu alafu zinaitisha zile pesa kwa bima ya afya NHIF. Ndio sawa pia serikali za umma, sio serikali lakini ni hospitali, ila ni hospitali zinafanya vile vile, wanaona wagonjwa alafu wanafanya ile tunaita requisition ya zile pesa ambazo wametumia kutoka kwa bima ya afya, badala ya vile, kwa sababu afya sio biashara, mbona zile hela zisitumike kununua madawa na kuhakikisha yapo?
Hospitali za umma.
Na ningependa kutofautiana na ndugu yangu hapa, naibu spika, nadhani ya kwamba wakati unapopata wahudumu wa afya wamefungua ile hospitali karibu na hospitali, wamefungua ile chemist karibu na hospitali, ya kwanza sio wizi wa dawa, na wakati mwingi tumewekelewa. Kwanza hakuna dawa za Hakuna dawa za kuiba hata mtu.
Hakuna dawa za kuiba.
Lakini dawa zote ambazo zinatoka KEMSA zimeandikwa GOK. Hakuna vile utauza ile dawa. Na kama kuna wezi, sisi hatuwatetei, wanafaa washikwe na ni wezi wa kawaida wafungiwe. Lakini pia siku moja niliweza nikatembelea kaunti ya Machakos kwa zahanati fulani, sitasema. Tulikuwa tunaenda inspection tu ya kawaida. Na tulipofika pale tulipata mgonjwa ameletwa ambaye alikuwa hali mbaya, alikuwa na ugonjwa wa asma, amefungana kabisa. Na wakati walifika, yule tabibu alikuwa pale, aliwaomba, naomba mmoja wenyu akimbie pale nje kwa chemist aninunulie hii dawa ndio tuweze kumdunga ama tuweze kumpulizia aweze akapata nafuu. Kama ile chemist haingekuwa pale na hospitali yenyewe haina madawa, ule mgonjwa angekuwa vipi? Kwa hivyo kwa sasa hizi chemist ambazo ziko karibu ni kwa sababu hata wakati mahali fulani kuna kosa bidhaa fulani, ndio mwanabiashara anaona mahali ya kufungua biashara yake. Na kwa ile biashara ambayo anafanya kwa hii sasa ya chemist, hata kama inafanywa na labda na mtu ambaye anaelewa ile hospitali, Amefanya vile kwa sababu hakuna dawa kwa hospitali. Kwa hivyo kama tunataka kumaliza hii biashara ya kufungua chemist na mahospitali karibu na hospitali, hakikisha kuna wahudumu wa kutosha, kukuwe na afya bora pale, ina huduma bora zinapeanwa. Hakikisha kuna madawa ya kutosha. Hakuna mtu atafungua chemist kwa sababu hakuna mtu wa kununua zile dawa Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya kazi yetu ni kusaidia mgonjwa, na wakati tunaona ya kwamba labda wale wanafaa kukuwa wakihakikisha kuna madawa na kuna huduma bora kwa hospitali hazipo, ni jukumu letu pia kuhakikisha tunachukua njia badala ya kuhakikisha pia hizi huduma zinaweza kupatikana.
pale hivyo.
Naam, changamoto kwenu Mheshimiwa Kalunda na Mheshimiwa Ibrahim. Tunapumzika kidogo tu ili tupate matangazo ya kibiashara, lakini tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.